Ni kwa takribani miaka 20 sasa jengo la Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Bububu limekuwa chakavu na kusababisha viongozi wanaotumia jengo hilo kulala macho wazi kwa kuhofia kuibiwa nyaraka mbalimbali zilizomo ndani ya ofisi hizo kutokana na uchakavu wa jengo hilo. Wakizungumza na KTV, baadhi ya viongozi wa jimbo hilo wanasema kuwa hali iliyopo katika jengo hilo haistahimiliki, kwani vumbi zinapenya kutokana na madirisha kuwa wazi na kuwasababisha kurudi nyuma katika utendaji wao wa kazi. Hivyo wanaomba viongozi wa jimbo hilo kujitokeza na kuweza kuwatatulia changamoto hizo.
Hii hali sio nzuri, na ukweli hata mimi baada ya uongozi huu ulipoingia madarakani, kitu cha mwanzo ambacho tukataka lazima tuwe na ofisi ambayo ina hadhi ya jimbo. Ukweli shughuli zetu zote tuligonga ukuta. Leo kutokezea mwenyekiti, kutokezea mwakilishi akajitolea ku nini, tumefarajika kupita kiasi. Ukweli hii hali hairidhishi, na yoyote atokuja akisema hapa ndo ofisi ya jimbo, kwa sababu wakati wengine unapoona mazingira unaweza kaona mazingira mabaya ukasema na uongozi wao uko hivi hivi, ndio hayo inakuwa matusi yenyewe. Lakini ukweli huyu ambaye leo katuwapa msaada huu tutautumia uzuri kiasi ambacho tuhakikishe yale malengo yetu yanafikia.
Hii ni ofisi ya tawi la Bububu, lakini pia jimbo Chama cha Mapinduzi jimbo la Bububu tunatumia hapa. Lakini kama mnavyoona ofisi ya wilaya ya Mfenesini wanatumia hapa. Kwa hiyo lengo na madhumuni hapa baadaye hili jengo litavunjwa, na ndio maana ukaona ukarabati wake unarudi rudi nyuma. Ila kwa vile tupo hatuwezi tukalala mlango wazi tukiwa tunasubiri jengo lijengwe, wala tusije tukakaa madirisha wazi. Lakini liko katika plani ya kuvunjwa na kujengwa jengo la ghorofa ambalo linaendana na hadhi ya Chama cha Mapinduzi. Jengo hilo baadaye litakuwa la wilaya, na sisi huko nyuma kuna ofisi ambayo tutaitumia Chama cha Mapinduzi jimbo la Bububu. Kwa hiyo kwa muda huu ambao tupo bado hatujajenga hilo ghorofa, ni vyema likakarabatiwa tukawa tunakaa katika sehemu ambayo inaridhisha.
Huyu hapa ni mwakilishi wa viti vya wanawake mkoa wa Mjini Magharibi, Amina Idi Mabruk, ameona changamoto iliyopo katika jimbo hilo na kuona ipo haja sasa ya kuweza kuweka mkono wake katika jengo hili.
Sasa nimeamua makusudi kuja katika jimbo hili ili kuweza kufanya ukarabati jimbo letu hili la Bububu. Ndio sawa, kuna viongozi wa jimbo ambao kuna mwakilishi na mbunge, lakini na mimi nipo mwakilishi ambao wa viti maalum. Kwa hiyo sijatenda dhambi ili kuona kwamba hii ofisi haiko vizuri na kuweza kuleta vifaa ili ikaweza kufanywa ukarabati. Siwezi kusema kwamba kuna chembe, lakini hata mzazi ndani ya nyumba kila mara unawaambia watoto wako wapendane, wasikilizane, kwa sababu hata vikombe vikikaa pamoja vitagongana. Seuze binadamu, binadamu tuna tabia tofauti. Kwa hiyo mnapokuwa pamoja, pengine inawezekana ikawa kuna kasoro fulani zinaweza zikatokea. Lakini pia sote tunafahamu kwamba kipindi cha uchaguzi sisi chama chetu bwana ni chama kizuri sana, kimeweka demokrasia wakati wa uchaguzi, kila mtu amchague anayemtaka. Kwa hiyo saa nyingine inawezekana kwamba mtu pengine yani kachaguliwa yule ambaye hukumtaka ukafanya nongwa, na hiyo ipo, binadamu sote tunafahamu.
Kutokana na hili, kuna haja ya viongozi mbalimbali kuongeza nguvu za ziada katika majimbo yao kwa pamoja ili kuhakikisha ofisi za vyama vyao katika majimbo vinakuwa katika muonekano mzuri na wenye mazingira ya usalama. Mtazamaji wa KtvTz Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.